Ya maji. Kwa mfano kuna miradi ya Mwega ambao umeshaanza na nafikiri mkandarasi anaendelea, analalamika kwamba kapewa hela advance kidogo, lakini chama kiko yani chama kimeongea na serikali watamuongezea, lakini sasa hivi kidogo kuna tatizo kidogo pale kwenye chanzo cha maji walipotega pale kwenye intake, kuna tatizo kidogo kwa sababu mvua zimepiga zimeenda kufikia pale, kwa nafikiri wanaboresha. Kwa ni maji ambayo yatalisha Kasumulu, yatalisha Ikolo, ya Lubele, yatalisha Bujonde, Ngonga kana Katumba Songwe. Kwa ni mradi mkubwa. Kuna mradi mwingine ambao unatoa maji kutoka Busokelo. Huu mradi unaozungumza mimi una 7 billion. Unaona, ambazo zote mama kazimwaga Kyela. Kwa sisi tuna bahati ya kufanya hiyo kitu. Kuna mradi mwingine huko wa maji kutoka Tukuyu Busokelo ambao utapitia kwenda kualisha Ipinda na sehemu nyingine. Nao ni mradi mkubwa ambao bomba zilishafika mpaka Ipinda, ameshatandika na nafikiri tunamalizia hivi karibuni. Kuna miradi mingi ya maji ambayo inafanyika. Kwa hiyo maji Kyela nafikiri itakuwa ni hadithi kwamba muda si mrefu, nafikiri next year kutakuwa hamna tatizo la maji. Ni sehemu hiyo tu kwa sababu ni sehemu ya maji ambayo imewekwa hela. Lakini tukizungumzia kwenye afya, Kyela sasa hivi kuna vituo vingi vya afya. Kuna hospitali nyingi za nini? Unaona, kuna hospitali nyingi, kuna vituo vya afya na hata hospitali yetu ya Kyela umeiona ile jengo la mama na mtoto na mama ni kubwa na la kisasa, na tumeagiza chama kwamba ikiwezekana tutapenda kufanya ukaguzi mwingine mwezi wa saba ndio limekamilika, basi at least at the ground floor ianze kufanya kazi. Lakini kuna kituo cha afya Itunge, kuna kituo cha afya Ngonga, kuna kituo cha afya kingine kinajengwa. Kwa mfano kama kituo cha afya cha Ipinda cha siku nyingi, lakini kimeboreshwa, kimekuwa kizuri zaidi. Ya, kimekuwa kizuri zaidi. Nafikiri hata watu sasa hivi msongamano hapo hospitali umeona kama hata juzi tulivyoenda kukagua dirisha la wazee kulikuwa hamna watu kwa sababu yani amegawa huduma zote. Lakini naweza nikaona kina mshiko, akaja akaongea katibu, nikaona kina mshiko, akaja akakielezea vizuri zaidi DC. Sasa mimi nikaona chote kina mshiko. Sasa mimi sio mtu wa maneno mengi, mtu wa vitendo. Ndio maana niliwahakikishia mkoani kwamba mimi msipate tabu, uchaguzi wa Nkokwa napita bila kupingwa. Na kweli nilipita bila kupingwa. Sasa nikaona kila kitu kimetekelezwa na DC kaieleza kwa ufasaha zaidi. Sasa kama kila mtu atatoa maagizo, sasa itakuwa ni fujo. Ila kitu kubaliana kwamba mtoa maagizo ni moja na ni mwenyekiti wa chama wa wilaya, kwa sababu katika katiba yetu viongozi tuko wawili. Viongozi yuko mwenyekiti wa chama wa wilaya na katibu. Kwa kama wanataka kutoa maagizo na akiwepo mwenyekiti, ina maana mwenyekiti ndio final say. Unaona? Kwa hiyo watu wengine wanatakiwa tu wanikaribisha waseme sasa kama ushanisemea nifanyaje, nawaachia. CCM oye.
Lakini mwenyekiti, tunaona watu walikuwa na kilio cha muda mrefu sana cha kokoa.
Mimi bwana, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa na kitu. Mimi unajua serikali inatushawishi tupande michikichi nini, mimi nikanunua shamba moja huko nikapanda eka 3 pa michikichi, nikasema nitaenda. Lakini jana naambiwa milioni ni shilingi 24,000 kwa kilo.
Kwa kilo.
Yaani imekuwa ile sasa nikwambie nini sijui. Hata sukari haifai, si nikwambie nini. Ingekuwa zamani tungesema vitu vingine. Yaani kokoa sasa hivi ni zao kubwa. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi alivyofanya. Unaona bwana, kwa kweli amesababisha yani wanakyela tunatembea kifua mbele. Unaona kwa hii kitu. Unajua business